Naam, na washikadau katika sekta ya elimu kaunti ya Nyeri wanahudhuria kongamano la elimu katika kaunti hiyo. Inaakisiwa kwamba wanakutana kuweka mikakati ya kuimarisha kiwango cha elimu katika kaunti hiyo. Clement Masombo anafuatilia kongamano hilo na sasa tuungane naye mubashara kutoka Nyeri. Clement, kama unanipata vyema, kongamano hilo linahusu nini hususan na ni yapi ambayo yanatarajiwa kutokana na mkutano huu?
Naam, shukrani sana Hadia. Leo katika kaunti hii ya Nyeri na hasa eneo bunge la Tetu, wadau katika sekta ya elimu wanakongamana kujadili tu masuala ya elimu na vilevile kuweka mikakati ya kuimarisha viwango vya elimu katika sehemu hii. Na hili ni kongamano la pili, la kwanza lilifanyika mwaka uliopita na hili sasa ni la pili, na ni kongamano ambalo linaanza leo na litaenda hadi kesho, litakamilika hapo kesho. Siku ya kwanza leo ni wale wadau kutoka sekta ya elimu hasa shule za msingi. Kesho itakuwa wale wadau kutoka sekta ya elimu shule za upili. Na kwa sasa nataka nizungumze na wao watueleze matarajio yao kutoka kwa hili kongamano siku ya leo ni gani na wameafikia nini kutoka lile kongamano la mwaka uliopita. Moja kwa moja nianze na huyu bwana hapa, ajitambulisha, anaitwa nani, unatoka sehemu gani ya Tetu na matarajio yako kutoka kwa hili kongamano la leo ni gani?
Well, thank you very much. My name is Charles Kariuki Gichohi, the Tetu Sub-County Parent Organization Representative, and also doubles as the county parent head. Last year we were here, and I want to congratulate the Honorable Member of Parliament for Tetu, Bwana Geoffrey Wandeto, for making sure that every child has a right to education. Still, he makes sure that food is not just a necessity, but a fundamental right to the child. That in itself nourishes the child in terms of growth, academically and all that.
Na wewe kama mwakilishi wa wazazi kwa kongamano kama hili, ni mambo gani ambayo labda ungependa yaangaziwe hapa?
Mimi mambo ya kwanza ni kuwa hawa watoto wakilishwa mzuri, alafu wazazi waelimishwe, waweke watoto waone watoto wote wanakuwa kwa shule, sio ati mtoto anafukuzwa juu ya school fees, juu ya maneno ya kukosa kuwa kwa shule, juu pengine vitabu wazazi wahimizwe na wahimizwe sana waweke wanafunzi kwa shule, kwa sababu mheshimiwa ama amejaribu kuwasaidia sana.
Shukrani sana, shukrani sana. Umesema Bwana Gichohi, sio? Charles Kariuki, asante. Haya, tuzungumze na huyu dada hapo, tueleze unaitwa nani, mwalimu mkuu kutoka shule ipi, na ni mambo gani ambayo tumeafikia kutoka lile kongamano la mwaka uliopita?
Well, thank you for this chance. I'm Catherine Kafea from Githakwa Comprehensive School, which is in Dedan Kimathi and Tetu North Zone. And I'm also in KEPSHA, I am the county representative, Woman Rep for Woman Power. And I'm happy to stand here as we look back down the line 1 year of what we have achieved since when we had the first meeting with our Honorable MP. Surely much has been attained, because the main aim of our MP is not only education but quality education, and also improving our performance. This is by making sure that there is the retention of the children in school and that the learners are getting good education, and also the area it's conducive for learning. So our MP has invested so much in improving the face of our institutions and even providing areas where actually there is much need, like renovation of the classes and even making the laboratories that we do not have, which is increasing the number of learners Who are passing the exam. So we are happy. And looking back the performance of last year, 2023, the schools in this constituency improved very much, because it used to be position 7, but last year KCPE, which was the last KCPE, we are position 4 out of 8, out of 8 in what do we call them, sub-counties in Nyeri. So we can see how much he's doing. Number two, he has made sure that all the learners do not go to school and go home with an empty stomach. So he has introduced about food for education. We call it Tap for Food, and started in Agothi, then Thigingi and Tetu North. And 98% of the schools are now feeding in schools. And the food is good, it's delicious, because now we are all in the program. And today we have come to sit back and do a SWOT analysis so that we can see the opportunities that we have, that we have not exhausted, and the threats that we have, so that we can take our Tetu education to higher heights. Thank you.
Haya, asante sana. Huyo ni mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi ya Githakwa. Haya, asante. Tuzungumze na huyu dada, ujitambulishe alafu tueleze licha kuwa kuna hatua kadhaa ambazo mmepiga tangu mlipoanzisha kongamano kama hili mwaka uliopita. Kwa sasa pengine kwa upande wako unaona kama changamoto ni zipi ambazo bado zinakumba ile sekta ya elimu?
Okay, my name is Anrecho Wambui Muriithi, kutoka BOM Chair, Kigwandi Primary School. Mine is, we have a challenge with these programs, especially with Tap to Eat. Some schools have not upgraded na hawaja bado itikia kuingia kwa hii program, but we are happy the 99% have already enrolled and they are doing good, and the food is good. Another thing is we had this program last year, and so far we have seen so much improvements, even for the renovations and uplift of the schools. So we are happy about the program and the whole thing about the MP involving each and every partnership, the community, the alumni, the principals and the BOM and the PTA being involved. It is a very good thing to help our kids learn more. Yeah.
Na labda wewe unaona kama wazazi wanaweza, mchango wa wazazi katika hii shughuli nzima ya kuimarisha viwango vya elimu ni upi?
At least for the parents, they have embraced the whole thing, especially for the education, because the main purpose for the kid is to see the improvement of the results. And they are doing their very best, especially when it comes to eating. Most of the kids in our area, we have a challenge because most of the kids don't take food in their places because of the challenges we have. But now, for the program that is brought for the parents to pay 20 shillings per day for that plate of food, it's a bit cheap and affordable to every kid. So we are happy, and we hope that so many is expected from the MP, and he's very supportive about it.
Haya, shukrani. Mwisho kabisa tuzungumze na wewe, tueleze unaitwa nani, kutoka shirika lipi, na uzungumze kuhusu ushirikiano wenu na afisi za hapa za uongozi ili kuimarisha viwango vya elimu. Angalia ile kamera pale.
Asante. Kwa majina naitwa Emily Wairimu Mwangi. Organization yangu ni Inspire, and also known as Inspire Nyeri Kenya ama Inspire Beyond Books. So sisi ndio partners wa Zizi Afrique hapa kwa ground. In other words, wananiita county coordinator, meaning na coordinate literacy assessments in the entire county, all the 8 sub counties. And that is how tumepatana na hii particular program ya kufanya specifically literacy Tetu constituency. Yes.
Na ukiangalia kwa utathmini wako, unaona kama viwango vya elimu viko vipi hasa hapa katika eneo bunge la Tetu?
Kwa ukweli naweza sema kulingana na zile assessments tumefanya before, Tetu imetoka mbali na imeimprove quite considerably, lakini pia ni kwa sababu ya efforts zenye mheshimiwa anafanya na walimu wake. Wakati tulifanya assessment hatukosi changamoto kidogo, lakini hatuko mahali tulipokuwa mbeleni. Yeah.
Labda kwa tukimalizia kabisa swali la mwisho, kwa upande wako unaona kwamba ni njia ipi ambayo ofisi za wasimamizi hapa, iwe mbunge, ofisi za elimu, vile vile wazazi wanaweza shirikiana vipi kuhakikisha kwamba viwango vya elimu vinaimarika?
Ningesema kwanza katika hii era ya CBC, ya kwanza kabisa mtoto ambaye hasomi reading atasumbuka sana pale mbele kwa sababu level of education imeenda juu kidogo. Kwa hivyo walimu, wazazi, watoto shirikianeni tafadhali, watoto wenu waitikishe wasome, na especially pale mwanzoni, kwa sababu hapo ndipo tunapoteza watoto wengi. Tunafikiria watarecover wakifika huku juu, na that is not a fact. Speaking kama librarian ambaye ana run community library na napeleka libraries all over, naweza kakuambia siri ya mtoto kupita ni kusoma. Kujua kusoma ni kitu ya muhimu na ni kitu ya maana, na ikiwa kama mzazi hujui, pia picha ambayo unaonesha mtoto inafanya kazi, ama pia ile language unatumia nyumbani. Kumbuka mtoto anasoma kutoka kila mahali, unamsomesha nini? Yes.
Naam, shukran sana. Bila shaka hadi umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wadau ambao wako katika hili kongamano la leo. Leo ni siku ya kwanza ya kongamano la siku mbili. Kesho itakuwa siku ya pili, na baadaye pia tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wadau ambao wako pale mbele ambao wanawasilisha hoja zao, tusikie ni njia ipi mwafaka ya kuimarisha viwango vya elimu katika kaunti hii ya Nyeri. Lakini kumbuka kwamba wamesema njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe bora, na ya pili kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanaangaziwa hapa, lakini hii ni taarifa ambayo tutafuatilia na bila shaka kuwajuza watazamaji wetu kwenye matangazo yetu ya baadaye.
Sadakta, asante mwenzangu Clement Masombo akiwa anafuatilia kongamano hilo ambalo